Kuna mwingine mpaka kuandae mpaka hamu inakata, alafu kuna mwingine anakuandaa on time, mnakuwa mmetimiza lile tendo.
Mm. Mm.
Lakini kuna ule mwingine hajui kukuandaa, yeye ni rara ni kurengi kwa Wakuria wenzetu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo inakuwa haujafikishwa kileleni, yaani ile mtu hajakuandaa from nowhere tu amekuja papa, yani unakuta unajua haina ladha, yaani huwezi kusikia msisimuko.
Mhm. Mm. Mm.
Kitu kizuri ni kile mnaandaana.
Na kama watu muda hawana inakuwaje?
Ndio maana anakuja kusema kwamba ni maelewano yenu baina yenu nyewe wawili.
Mm. Mm.
No matter fact una muda hauna muda, kuna muda utafika, mtafanya hayo mambo mpaka mtachoka. Lakini kwa sasa hivi kwenye swala ambalo tumekutana sasa hivi ni wachumba tu, tutafute pesa kwanza.
Mm. Tunasaidia watu ambao wapo kwenye ndoa ambao pia nao pia ni janga la kitaifa, niseme sio la kitaifa lakini ni janga la kwenye mapenzi.
Yaani tayari wapo kwenye ndoa, anaishi na mtu.
Yes.
Yeah, mzingatie lishe na mazoezi. Kama mume wake labda ameongeza uzito, ampambanie
Mm. Ampambanie.
yeye apunguze uzito, amtie moyo.
Mm. Na wengine kwenye ndoa wanasema kwamba ule muda wa kuandaana haupo. Ni kweli?
Hapana, hilo naweza kukataa. Kuandana ni mtu mwenyewe.
Mm.
Kuna wanaume, kuna watu wako kwenye ndoa na wanaenjoy tendo vibaya mno.
Mm.
Yaani kuandana ndo ni ufundi wa mtu. Kuandana ni ufundi wa mtu, sio kwamba kusema tuko kwenye ndoa kwa sababu tumezoeana hatuwezi kuandana kwa wakati.
Ni ufundi wa mtu. Mm.
Hapana, kuandana ni ufundi wa mtu.
Mhm. Ni ufundi wa mtu. Na unawasaidia vipi ambao pengine hawajui au sio hulka yao kufanya mambo hayo, wanaambiaje?
Ndio maana nasema ni ufundi, sio kwamba hajui, ni ufundi.
Mm.
Na mwingine hajui, ndio maana nasema ni ufundi.
Unawakumbusha. Mm. Na kwa wale ambao hawajui
Kakosa ufundi, yaani huyo kakosa ufundi.
unawasaidiaje?
Kama mwanamke anajua, unamfundisha mtu wako, unamfundisha mambo yaende sambamba.
Mm.
Si umempenda, mfundishe.
Mm. Na kama mwanaume wako ndo hajui,
Kama nani ajui tena, mume wako ajui, unamfundisha, yaani mnafundishana.
ya mwanaume wako. Mm.
Unajua hakuna aliyezaliwa anajua kwenye haya maisha.
Mm.
Mimi sijazaliwa najua, hakuna yote aliyezaliwa anajua.
Okay.
Kwenye maisha tunaishi kujifunza.
Mm. Mm.
Na ndio maana kwenye mitandao huko kuna makungwi wa kwenye mitandao, kuna watu wanaongelea mahusiano.
Mm. Mm.
Kaa, tenga muda wako, kaa sikiliza, angalia wenzako wanafundishwa nini, angalia wale makungwi wanaongea nini, jifunze imfikie mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi sitaki mahusiano na wewe.
Na kwa mtu ambaye aliwahi kukataa na akakataa mimba, mtoto akazaliwa, amefika miaka ambayo mtoto anakuwa na akili timamu tena, umesumbuka mwenyewe, baadaye anakuja na kuambia nataka mtoto, unafanyaje?
Awe haiji kutokea. Yaani wa uongo. Yaani nimesumbuka mimba, mtoto kazaliwa, mtoto amefika kiasi kiwango fulani, anasema anataka mtoto.
Eh. Mm. Mm. Mm.
For what?
Aha. Haiwezekani.
Yaani hapo haitowezekana. Piga huwa garagaza. Yaani mimba hukuona, kazaliwa ndo umeona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana ulikuwa huniamini. Sawa, kama hauniamini basi hata na mtoto usimwamini, sio damu yako.
Wengine sasa wanakuwa hawana, yani wengine wanakuwa hawana uhakika kwamba huyu mtu ni wa kwangu mimi. Umeelewa?
Kwa nini asiwe na uhakika?
Eh.
Kwa sababu mama hawezi kudanganya baba.
Mm.
Kwa nini udanganye?
Ah, wewe hata mjini wapo.
Wapo wanaodanganya kwamba mtoto anapewa baba huyu, baba huyu, baba huyu.
Eh. Mm.
Lakini wanaume hana pa kusemea shida zake. Yaani kwamba wanaume hawaumiagi, wanaambiwa unakufa kiume.
Mm.
Umesha kusikia msemo unakufa kiume?
Yeah.
Sasa ukiwa unakufa kiume, na maana hata ukiwa na changamoto zako huna wa kumueleza.
Huna kumaliza.
Unakufa na tai yako shingoni na kunyonga. Kwa hiyo wanaume mimi nahisi kuna vitu vingi wanavipitiaga mpaka inasababisha hiyo hali ya kukosa nguvu za kiume.
Mhm.
Lakini kama utakuwa unamuelewa mume wako, ukamshauri, mpe lishe kwa wakati, tiba lishe, Mzingatie mazoezi, mzingatie ushauri, kumpa moyo pale anapopitia changamoto yoyote.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hautapata hiyo changamoto kwenye ndoa.
Mwanamke ambaye mume wake ana shida na hiyo nguvu afanyeje?
Amzingatie lishe na ushauri na kumtia moyo.
Mhm.
Amuone kama vile, yani amfanye mwanaume wake aone kama hakuna kama mwanaume mwingine, yani hakuna kama yeye.
Mm.
Amfanye cha kwanza amzingatie lishe, pili amfanye mwanaume wake ajione kwamba ni wa kipekee, cha tatu amuondolee stress.
Okay. Mm.
Unajua kinachosababisha mpaka wanaume wengine wanakosa nguvu za kiume ni stress.
Okay. Eh.
Kuna lishe ambazo utakuwa kumzingatia mtu ambaye hana nguvu za kiume.
Mm. Okay.
Hususan kwa sasa hivi tulivyoendelea, kuna vitu ambavyo ukimpa mtu
Mm. Mm.
kama wanasema kuna tende, kuna maziwa, ukachanganya na asali, ukachanganya sijui na karanga uzi, korosho.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kuna zile lishe mtu anaweza kurudisha zile nguvu.
Mm. Okay.
Yeah. Na pia na ushauri pia muhimu. Unajua kuna ule mtu mwingine anaweza kukosa nguvu za kiume, yaani amezaliwa na nguvu za kiume, kazaliwa kakamilika, lakini kutokana na lifestyle aliyoishi, stress, vyakula vinampelekea kukosa zile nguvu za kiume au kazi anazofanya.
Mm. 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 Mm.
Mchana asubuhi atagusagusa supu kwa wale wa mama wa ntilie wale.
Mm. Eh. Mm.
Mchana chips yai, usiku chips yai.
Mm. Mm.
Saa ngapi atapata nguvu za kiume?
Okay. Kwa hiyo tunatakiwa tufanyeje?
Anatakiwa azingatie kwenye lishe bora, yaani staili yake ya maisha anatakiwa abadilishe, atoke kwenye mfumo huu aingie kwenye mfumo mwingine. Unaweza ukanunua unga wako pale robo, ukanunua na mboga zako za majani, mayai yako mawili ukala, then after hapo unakuwa umekula mlo mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Protini umeipata, mayai ya kienyeji, mayai ya kisasa haya yana vitu vingi.
Mhm.
Ni basi tu tunakula kwa sababu ndio imeshatokea sasa, ndio mfumo wetu wa maisha tunafanyaje?
Mm.
Nguvu za kiume hapo zikosekane, hususan kwenye swala la lishe. Unakuta mwanaume asubuhi
Mm.
hajizingatii kula, ataenda labda kwenye vile vimini, ataagiza labda tuseme labda supu labda kidogo na chapati atakula.
Mhm. Mm.
Mchana atakula chips yai, usiku chips yai.
Mm. Mm.
Sasa huyo mwanaume saa ngapi atapata nguvu za kiume? Saa ngapi?
Wapo kibao hapa, wengine wanasema maumbile yangu ni madogo, wengine nimenenepa za sasa hivi maumbile yamekuwa madogo, nina wake watatu, nahofia wasinikimbie. Vipi, kwani hakuna namna ya familia kuishi bila kuwa na nguvu za kiume kwa muhusika?
Mi naona hapo changamoto ni kwenye hususan swala la lishe.
Mhm. Okay.
Ukiangalia vijana wengi wa sasa hivi
Mm.
hawapendi kula vyakula vile vyenye carbohydrates au niseme wanga.
Okay, sogea mbele kidogo.
Yaani vijana wengi kula vyakula vyenye carbohydrates vya kuleta nguvu.
Mm. Mhm.
Na kingine ni mtindo wa maisha walioamua kuchagua kuishi.
Okay.
Yeah, kwa sababu kuna mtindo fulani wa maisha ukiamua kuyaishi lazima
Mm. Mhm.
nguvu za kiume hapo zikosekane, hususan kwenye swala la lishe. Unakuta mwanaume asubuhi
Mm.
hajizingatii kula, ataenda labda kwenye vile vimini, ataagiza labda tuseme labda supu labda kidogo na chapati atakula.
Mhm. Mm.
Mchana atakula chips yai, usiku chips yai.
Mm. Mm.
Sasa huyo mwanaume saa ngapi atapata nguvu za kiume? Saa ngapi? Kwa hiyo lazima ije changamoto ya ukosefu wa nguvu za kiume.
Yaani asubuhi anakula mm.
Lakini kuna mchana, asubuhi atagusagusa supu kwa wale wa mama wa ntilie wale.
Eh. Mm.
Mchana chips yai, usiku chips yai.
Mm. Mm.
Saa ngapi atapata nguvu za kiume?
Okay. Kwa hiyo tunatakiwa tufanyeje?
Anatakiwa azingatie kwenye lishe bora, yaani staili yake ya maisha anatakiwa abadilishe, atoke kwenye mfumo huu aingie kwenye mfumo mwingine. Yaani anaona kama Chips yai ile akila,
Okay. Sasa weka, unaona hapa hivi nipo, sogea hivi kabisa.
anaona akila ile chips yai yani labda pale ndo ameshiba. Lakini hapana, unaweza ukanunua unga wako pale robo, ukanunua na mboga zako za majani, mayai yako mawili ukala. Then after hapo unakuwa umekula mlo mzuri. Protein umeipata, vitamin umepata.
Kwa hiyo mayai yanaongeza nguvu za kiume.
Hapana, sisemei mayai ya kisasa. Mayai ya kienyeji. Mayai ya kisasa haya yana vitu vingi. Ni basi tu tunakula kwa sababu ndio imeshatokea sasa, ndio mfumo wetu wa maisha tunafanyaje. Lakini inabidi tule mayai ya kienyeji.
Na okay, na mfano mtu ndo ana shida na nguvu za kiume, unaweza ukampa lishe gani ili akae vizuri?
Kuna lishe ambazo utakuwa kumzingatia mtu ambaye hana nguvu za kiume.
Okay.
Hususan kwa sasa hivi tulivyoendelea, kuna vitu ambavyo ukimpa mtu kama wanasema kuna tende, kuna maziwa, ukachanganya na asali, ukachanganya sijui na karanga uzi, korosho. Kuna zile lishe mtu anaweza kurudisha zile nguvu.
Okay.
Yeah. Na pia na ushauri pia muhimu. Unajua kuna ule mtu mwingine anaweza kukosa nguvu za kiume. Yaani amezaliwa na nguvu za kiume, kazaliwa kakamilika, lakini kutokana na lifestyle aliyoishi, stress, vyakula inampelekea kukosa zile nguvu za kiume au kazi anazofanya.
Kwa hiyo pia kuna kazi ambayo inaweza kafanya nguvu za kiume zisiwe sawa kabisa.
Yeah, kutoka kama mtu anayefanya kazi kwenye mambo ya mionzi mionzi, huyo lazima atapata shida hiyo ya nguvu za kiume.
Okay.
Lazima. Yaani hiyo isiwe lazima atapata shida ya nguvu za kiume.
Na
Lakini kama atakuwa anatoka kule kwenye kazi yake anajizingatia lishe, anajizingatia mazoezi, hawezi kupata hiyo shida au changamoto.
Okay. Na mfano mwanamke ambaye mume wake ana shida na hiyo nguvu afanyeje?
Amzingatie lishe na ushauri na kumtia moyo. Amuone kama vile, yani amfanye mwanaume wake aone kama hakuna kama mwanaume mwingine, yani hakuna kama yeye. Amfanye cha kwanza amzingatie lishe, pili amfanye mwanaume wake ajione kwamba ni wa kipekee, cha tatu amuondolee stress.
Okay.
Unajua kinachosababisha mpaka wanaume wengine wanakosa nguvu za kiume ni stress.
Okay.
Yeah. Unakuta mwanaume anawaza, alafu unakuta kuna ile kitu amejengewa kwamba mwanaume hana pa kusemea shida zake, yani kwamba wanaume hawaumiagi, wanaambiwa unakufa kiume. Umesha kusikia msemo unakufa kiume?
Yeah.
Sasa ukiwa unakufa kiume, na maana hata ukiwa na changamoto zako huna wa kumueleza, unakufa na tai yako shingoni na kunyonga.
Huna kumaliza.
Kwa hiyo wanaume mimi nahisi kuna vitu vingi wanavipitiaga mpaka inasababisha hiyo hali ya kukosa nguvu za kiume. Lakini kama utakuwa unamuelewa mume wako, ukamshauri, mpe lishe kwa wakati, tiba lishe, mzingatie mazoezi, mzingatie ushauri, kumpa moyo pale anapopitia changamoto yoyote, hautapata hiyo changamoto kwenye ndoa. Na hata kama ikitokea, sasa ndo sio chanzo cha kumwacha, maana pale ndo unazidi kuongeza tatizo juu ya tatizo.
Tunafanyaje hapo?
Hapo ndo muda ambao utakuwa karibu naye zaidi, umpe moyo zaidi, umzingatie chakula kwa wakati, hivyo
Mnatusaidiaje hapo sasa? Umpe moyo zaidi, umzingatie chakula kwa wakati.
kwa wakati. Umuondolee stress kwa sababu unajua mwanaume stress inaanziaga nyumbani, haianzii kazini. Moyo ndo kila kitu. Kama umempenda mtu, utamvumilia kwa hali yoyote. Mapenzi sio kitandani. Mapenzi ni vile mnavyo communicate, mnavyowasiliana, how you stay together, mnavyo interact, mnavyoongea mazungumzo yenu.
Okay.
Yaani hivyo. Yaani afu ukishampenda mtu kutoka moyoni, hata afanye nini huwezi kuona kama amefanya kosa. Wanasema upendo hauoni makosa. Yeah. Yaani kama hujampenda mtu, always utakuwa unaona makosa.
Okay.
Lakini sisi binadamu waga, au sisi wanawake au kwenye mahusiano, aidha mwanaume au mwanamke, waga tunakimbilia kulaumu sana. Lakini unaweza ukajikuta baadaye unalaumu, kumbe Mungu kuna kitu alishakiona mbeleni. Japo utaumia, Lakini baadaye ukaja kufikiria unasema ya kweli Mungu alikuwa na kitu hapa, ndio maana hata imetokea hivi. Kwa hiyo unakuwa tena yaani moyo umepoa.
Moyo umepoa zaidi.
Yeah. Single mother kama single mother hajapenda kuwa single mom. Hajapenda.
Okay.
Imetokea ni changamoto ya maisha. Story yake imetokea ndo itaandikwa hivyo kwamba yeye atakuwa single mother. Lakini isitokee kwamba wewe ndo ukamdharau eti kwa sababu tu ni single mother ukamwona malaya. Hapana. Hapana. Alafu kingine, masingle mother wote naamini ni wapambanaji. Yeah, hakuna, sijai kuonaga single mother ambaye sio mpambanaji. Single mother kama single mother hajapenda kuwa single mom. Hajapenda.
Okay.
Imetokea ni changamoto ya maisha. Story yake imetokea ndo itaandikwa hivyo kwamba yeye atakuwa single mother. Lakini isitokee kwamba wewe ndo ukamdharau eti kwa sababu tu ni single mother ukamwona malaya. Hapana. Hapana. Alafu kingine, masingle mother wote naamini ni wapambanaji. Yeah, hakuna, sijai kuonaga single mother ambaye sio mpambanaji.
Ambaye enjoy mwanamke sasa, ila mwanaume anachoka maana amefanya kazi kubwa zaidi.
Ndo nakwambia mwanaume ndo anayenjoy kuliko mwanamke.
Sasa kama tunakinzana vile sasa.
Yaani mwanaume ndo anaenjoy kuliko mwanamke. Kwa sababu amekimbia marathon kilomita 100, sio poa. Nyingi sana.
Kilomita 100 sio poa, ni nyingi sana. Na inatokea vipi pale?
Moyo ndo kila kitu. Kama umempenda mtu, utamvumilia kwa hali yoyote. Yeah. Mapenzi sio kitandani. Mapenzi ni vile mnavyo communicate, mnavyowasiliana, how you stay together, mnavyo interact, mnavyoongea mazungumzo yenu.
Okay.
Yaani hivyo. Yaani afu ukishampenda mtu kutoka moyoni, hata afanye nini huwezi kuona kama amefanya kosa. Wanasema upendo hauoni makosa. Yeah. Yaani kama hujampenda mtu, always utakuwa unaona makosa.
Okay. Amesema mimi maumbile yangu ni madogo, nimenenepa, maumbile yangu yamekuwa madogo,
Yeah. Amenenepa, maumbile yake yalikuwa ni madogo.
maumbile yangu yamekuwa madogo. Alafu na wake wawili, ameoa, ana wake wawili. Nahofia wanawake wangu watanikimbia, maana sasa hivi maumbile yamekuwa madogo. Nasikia mmesema kuna namna ya kufanya ili mtu akae vizuri, nifanyeje? Au mpo wapi? Ehe.
Kwa hapo mimi namshauri azingatie mazoezi na apunguze uzito pia.
Okay.
Yeah, akishapunguza uzito mambo yataenda sawa. Na akifanya mazoezi na kuzingatia lishe, mboga za majani, matunda, vile vyakula ambavyo vilikuwa vinamfanya aongeze uzito aachane navyo for this time.
Okay.
Azingatie kwenye lishe, mazoezi, inatosha.
Kwa hiyo kuna namna mtu ambaye alikuwa vizuri alafu akashuka, anaweza akarudi tena kama mwanzoni akizingatia mazoezi au kupunguza vile vitu.
Yaani kutokana na hiyo changamoto ya huyo kaka kwamba alikuwa na maumbile mazuri, alivyoona amenenepa tayari ameshajiona kwamba maumbile yamekuwa madogo. Kwanza kumbuka tayari huyo mtu tayari kwenye mindset yake tayari ameshakuwa loneliness, yani ameshakuwa na mawazo. Wa kumfariji ni nani?
Okay.
Hawa hao wake zake. Hawa hao wake zake. Kwa hiyo asijifikie, asijione mpweke kusema kwamba maumbile ni madogo sijui nini, hapana. Maumbile yanaweza kuwa madogo lakini unakuwa responsible kwa familia yako. That's what matters. Maumbile madogo ni kitu gani? Ndio maana anakuja kusema kwamba sex ni kitu cha ziada.
Okay. Sex ni kitu cha ila
Sex ni kitu cha ziada. No matter fact unanihudumia, unanitunza. Sex ni kitu cha ziada. Yaani angalia mume wako kazini anakutana na nini, anapitia nini. Yamkini anachokipitia kazini akifika nyumbani atashindwa kufanya kile kitu kwa wakati au jinsi unavyotaka wewe.
Okay.
Kwa hiyo inabidi ujifunze kumvumilia, uone kwamba bado hujapungukiwa kitu.
Okay.
Akifika nyumbani aone ni nyumba ya furaha, ya amani, afurahie hata kama ndo ameshakuwa na maumbile madogo, sawa, Ana maumbile madogo. Ehe, what next? Ndo utamwacha uende kwa mwanaume mwenye maumbile makubwa sababu huyu ana maumbile madogo? Haiwezekani. Inabidi tu ujifunze kupambana na hali yako wewe kama mwanamke. Mume wangu sawa na maumbile madogo, kubaliana na hali, ipokee, mshauri, mpe moyo, asiwaze ile hali kama akaona yeye ni mtu tofauti au ndo ameshakuwa mlemavu tena hiyo kazi hawezi.
Mhm. Mm.
Hapana, anaiweza.
Mm.
Sema wewe ndo kumfanya aiweze.
Mm.
Lakini sisi binadamu waga, au sisi wanawake au kwenye mahusiano, aidha mwanaume au mwanamke, waga tunakimbilia kulaumu sana.
Mm. Mm.
Lakini unaweza ukajikuta baadaye unalaumu, kumbe Mungu kuna kitu alishakiona mbeleni.
Mm.
Japo utaumia, lakini baadaye ukaja kufikiria unasema ya kweli Mungu alikuwa na kitu hapa, ndio maana hata imetokea hivi.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo unakuwa tena, yani moyo umepoa.
Moyo poa zaidi.
Eha. Yaani mwanaume unakuta yuko vizuri rijali, lakini akutana na mwanamke ndo mazingira fulani hayako sawa.
Mhm. Mm. Mm.
Kiukweli kwa hilo swala kuna wanawake wenzangu, yani kuna mwanamke unakuta hata kujisafisha hawezi.
Mm. Mm.
Huyo naye anahitaji somo lingine.
Okay.
Huyo naye anahitaji somo lingine la wanawake.
Mm.
Unajua tusikimbilie tu kwa sababu yani tukaonaga wanaume ndo wana changamoto nyingi sana. Hapana. Yani hata sisi wanawake wenyewe tunatakiwa tujikague.
Mm. Okay.
Kuanzia mazingira yako ya usafi yamekaaje.
Mm. Mm. Mm.
Mwanaume hawezi kutoka kazini alikotoka akakuta kitanda kiko vuruvuru afu akasema amefika mume wangu, ngoja akapumzike chumbani.
Mm.
Kitanda hujatandika, hujaandaa mazingira mazuri, hakinukia hata perfume, alafu useme amekuja nyumbani akapumzike chumbani. How come?
Mm.
Hata hiyo kitu yani hata haiwezi hata kustimulate.
Mhm.
Kwa hiyo usafi unaanzia kwa mwanamke mwenyewe ndani, alafu ndo uje nje.
Mm. Usafi unaanzia kwa mwanamke ndani alafu ndio uje nje.
Ndo uje nje, alafu ndo utamotivate yule mtu
Kwa hiyo nguvu za mm.
aingie kwenye ile hali. Lakini bila usafi mwanaume mwenyewe ile hamu inakata.
Mm.
Sasa hapo yani hapo tena sio nguvu za kiume.
Mhm.
Hapo tunakuja kwenye swala la mwanamke.
Mm. Hisia. Mwanamke sasa.
Mwanamke ndio changamoto, lakini mwanaume hana shida.
Asilimia kubwa wanawake wengi na maana wanaume wengi na maana sio kwamba hawana nguvu za kiume.
Asilimia kubwa sio kwamba wana nguvu za kiume. Wewe utaingia kwenye jalala kweli, unaona kabisa almasi ile pale.
Mm.
Binafsi mimi,
Mm.
unaona kabisa kile kitu nakitaka, lakini mahali unapopita unaona kabisa harufu.
Mm.
Hivi kweli hata hapo hamu itakuja? Serious, hamu itakuja, inakata.
Mm. Inakata.
Ni kwa mfano, yani kwa mfano labda mimi, kwa mfano mimi naingia kwenye choo kichafu, nahitaji kutoa haja yangu, labda nikatoe haja ndogo, nikute choo kichafu pale pale mkojo unakata.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Siwezi kukojoa kwenye choo kichafu. Na kadhalika na kwa mwanaume hivyo hivyo, hawezi kuingia sehemu chafu.
Mm.
Wewe huwezi kuingia sehemu kama feri pananuka shombo ukasema hapo utaenjoy, utarelax.
Mm.
No way out.
Okay.
Yeah. Lazima utasikia kero, yaani utaona hapa hapana. Lakini huwezi kusema mimi nimezaa na mtu kakataa ile mimba, kakataa kulea, alafu eti tukumbushie.
Mm. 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 Mm.
Tunakumbushia nini? Sina cha kukumbushia naye.
Mhm.
Huwezi kunikatalia mimba bado paka mtoto ukatalie. Siku ya siku uje uanze kutunza mtoto, alafu uniambie tuje tukumbushie.
Mm.
What for?
Mm.
Ulikuwa wapi siku zote?
Si, si.
Sababu unajua kuna kitu kibaya kama kuwa na mtu ukaweka akili yako yote pale, mindset yako yote pale, at the end of the day anakuja kukudump.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo kitu inauma, asikwambie mtu. Yaani inauma sana.
Inauma sana.
Yaani inauma sana.